Pride.
Kutaka kushuhudia kile ambacho umekisikia kwamba Dangote muuaji anayetuhumiwa kwa mauaji ya watu kadhaa kwamba ameuawa hapa ni katika chumba cha kuhifadhia maiti katika mochwari ya Mount Meru, hospitali ya rufaa hii, wakitaka kushuhudia, je, kijana huyu amekamatwa kweli?
Swala la Dangote kwa mimi binafsi angetoka hapa nje.
Asante Mungu kwa sababu watoto wetu
Yaani nahisi kiungo kimoja ningetoka nacho kama anavyotoka na vya wenzake.
Hebu tuelezee kabla ya tukio hili la kuambiwa amefariki, alikuwa anasumbua kwa kiasi gani?
Aisee, tukio lake yani ni tishio kwa sababu kila anayetoka hata nje kukojoa anamuogopa Dangote. Hana maelezo, akikukuta yeye anakutoboa.
Watoto wakienda shule tunaogopa
Watoto wakienda shule ni shida.
Na amewaua watu wangapi hadi leo?
kwa kweli,
Aisee, kwa takribani hatuwezi kujua kwa sababu matukio ni mengi.
na kwa sababu haonekani.
Na kwa sababu haonekani, yani matukio ni mengi. Yani hata penyewe hatuna uhakika kama ni yeye.
Kwa nini hamna uhakika?
Kwa matukio yake anatishia jamii.
Hatuna uhakika kama ni sisi, tungewaomba hata kama ni serikali itutolee hapa nje ili tuwe na uhakika. Hata watoto wetu wakienda shule tuwe na imani Ali Dangote amefariki. Lakini hivi hivi hatutakuwa na imani kwamba kweli amefariki. Bado tutakuwa tuna hofu, atuwekee hapa nje kila mtu amuone.
Wao mmekuja hapa kwa ajili ya kujihakikishia kama kweli
Nataka tuhakikishe kama kweli amefariki ama sio.
Sana hapa kila mmoja na simu yake kama unavyoona.
Tumuage,
Dini yake?
ni Muislamu, tumuage.
Na upendo naye sana.
Tumuage tumuone kama ni yeye.
Masuala ya ibada.
Maisha ni yake, mazishi ni ya kwetu.
Kwamba watu wauone ili kila mmoja tu awe na amani. Kikubwa ambacho wananchi hawa wanachokihitaji ni wao kushuhudia, yani kupata uhakika kwamba Ali Dangote kweli amefariki ama la. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kuweka maandalizi, na maandalizi yakiwekwa, kila mmoja ajiridhishe kwamba huyo mtu kweli amefariki. Watu wanasogezwa nyuma ili zoezi hilo la kuleta mwili na watu kukagua na kuridhishwa, ili tu waendelee kufanya shughuli zao zingine, waendelee, kwa sababu kiukweli watu hawaamini kama amefariki, kwa sababu baada ya taarifa za kuonekana amefariki na kufikishwa hapa, kuna baadhi ya watu ambao walidai kwamba walimuona au walikuwa wanahisi kwamba mwili huo ulikuwa unapumua, kwamba hajafa. Kwa hiyo hawa watu wanataka wapate uhakika kwamba huyu mtu kweli amekufa au amefariki. Ni kitu ambacho kinafanyika hapa ili kuwaridhisha, kwa sababu maelfu ya watu wako nyuma kule, ambapo kila mmoja anataka kujithibitishia kwamba amefariki ili awe na amani, hata akirudi mtaani kwake akasema bana, kweli nimemuona na ni kweli amefariki. Kwa hiyo tushuhudie kitu gani kitajiri hapa. Wakati utaratibu wa kutaka kumuonyesha Ali Dangote ukiendelea hapa, tunaona kuna gari za jeshi la polisi zinaingia hapa zikiwa mbili na maaskari. Hatujui ni kitu gani kitajiri katika eneo hili, maana utaratibu wa kutoa mwili ni kama una dalili za kusitishwa hapa. Tutaona kitakachojiri hapa, lakini hao ni askari ambao wameshuka katika magari haya mawili. Huenda utaratibu ambao wanauleta hapa ambao ndio utakuwa rasmi zaidi na utafuatwa katika hili. Bado watu wakiwa wana shauku kubwa sana ya kutaka kumfahamu huyu Ali Dangote ambaye anatuhumiwa kuwaua watu kadhaa. Tunashindwa kutaja vifo idadi yake kwa sababu jeshi la kugairi kwa hili zoezi.
Ni kugairi kwa zoezi kwa sababu uongozi wameshakuja, wameona ni fujo inaendelea hapa. Kwa hiyo changamoto, mimi nilitamani wananchi waone kwa sababu walikuwa na machungu. Sababu kijana ameua vijana wadogo sana. Na ameua na watu wengine ni watu wazima, na wote unaoona wamekuja hapa ni watu wenye machungu yao, wanaotaka kuona ni kweli Dangote amefariki. Kwa sababu Dangote amefanya watu wengi hawalali usiku. Tena zaidi ni viongozi walioko juu ya serikali kwa upande wa hapa Arusha, walikuwa hawalali wakiwaza namna kumpata udogo. Kwa hiyo amepatikana. Kwa huu umati wote mimi silaumu kuja. Kila mmoja anatamani kuona kwamba ni kweli Dangote amefariki. Lakini kwa vile uongozi umeshakuja na wamesema kutokana na hali ilivyo, watu waende wakapumzike, wataona tu kwenye taarifa habari na vyombo vya habari kuonyesha kwamba amefariki.
Wao labda hofu yao ni nini hawa watu waliokuja na ni watu gani?
Wao ni maaskari kama unavyoona na magari, na mmemwona ameingia hapa kwa kisa. OCCID ameingia muda si mrefu. Wasi wasiruhusiwe kutokana na sababu za kiserikali, na mnafikiri serikali haipingwi namna wanavyoamua wao. Kwa hiyo mimi naona tu wananchi waende, na najua pia waandishi wa habari mlikuwa na kiu ya kuona picha ya huyo kijana, lakini kiukweli ni amefariki. Mimi mwenyewe nimeenda kushuhudia na picha nimempiga. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe kidogo nafsi imetulia, kwa sababu hata mtaa wetu Mbugani kila mahali ilikuwa ni watu hawakai. Dogo amezingua sana, kazingua kila mahali. Kwa hiyo kiukweli kwa leo kuja kuonyesha kwa huu muda hapa imeshakuwa ni ngumu.
Labda ungetueleza ambao hawapo hapa wapate amani huko, ilikuwaje kukamatwa kwake na kuuawa kwake kwa siku ya leo?
Kwa mujibu wa maelezo nilipopata taarifa jana kwamba alijeruhiwa. Jana alikamatwa, watu wakapambana naye sana wakamkatakata. Kwa hiyo leo alienda kumkamatia Babra akiwa anajitafuta kwa ajili ya kwenda kutafuta matibabu ajitibu majeraha aliyokuwa nayo. Kwa kipindi kile ambacho anaenda kupambana na kujitibu majeraha ndo alishikwa na kuweza kupigwa na kupaka kuja kufikishwa mauti na kufikishwa hapa.
Ni wananchi sio askari?
Ni pamoja na askari, lakini wananchi ndio walikuwepo zaidi. Wengi walikuwa wanashambulia ni askari jamii. Mmoja wapo ni askari jamii ambaye anaitwa Amadi akiwa na baadhi ya wananchi.
Na amewatesa wananchi kwa muda gani?
Kwa kweli najua nyinyi waandishi wa habari mnajua hizi taarifa mnazo. Nafikiri ni zaidi ya miezi miwili, sio miezi miwili, tuseme mwezi na nusu. Yani haijaonekana hata mwezi haijaisha. Hichi kipindi amekuwa akisumbua watu. Kwa hiyo hajatumia muda mrefu sana.
Na anadaiwa kuua watu wangapi?
Kwa mimi, kwa mujibu watu ambao ninaowajua ni zaidi ya watu wanne. Mbugani ameua watu wawili ambao ni mtaa ambao nina ushahidi, hata kwenye msiba nilienda, na hiyo siku ya kumtafuta na mimi nilikuwepo tukiwa na pikipiki zaidi ya 50 tukizunguka kwa ajili ya kuhangaika kutafuta huyo kijana. Kwa hiyo aliua kijana mmoja ambaye ni wa mzee mmoja, ni dokta ambaye kijana alikuwa anasomea sheria, aliua mama wa jirani, kijana wa mama mmoja jirani na mwanafunzi. Kwa hiyo watu wanne. Kwa mimi ninaowajua ni watu wanne.
Na labda ana shida ya akili au ni kitu gani kinapelekea hayo matendo makubwa?
Kwa mujibu wa maelezo wenzake, kwanza alikuwa jela. Alikuwa jela, alipotoka jela ndo akatoka na impact, ndo akaanza kufanya hayo matukio ya kuua watu. Maana siku ya kuamkia mpira wa Yanga na Simba ndo alichoma mtu wa kwanza. Baada ya ndo siku ya kwanza ndo kafanya tukio la kwanza la kuua mtu kwenye ile mechi ya kuamkia kwenye timu ya Simba na Yanga. Ndo akaja akaua tena mwanafunzi mwingine mtaa huo huo.
Na ni mkazi wa Arusha, wazazi wake wanafahamika?
Ni mkazi wa Arusha ndio, na mama yake wako hapa hapa, ni kijana anayetokea Mbugani huko huko.
Watu wanaotaka kumuona wakutane naye kwenye mazishi.
Watakutana naye kwenye mazishi yake kwa kweli, kwa sababu hapa kwa huu muda uliobakia ni ngumu, kwa sababu serikali tayari ishaingia hapa. Kwa hiyo ni ngumu kuweza kuona. Japo nilipambana kwa uwezo wangu ili watu waone, lakini ndio hivyo. Serikali ina mkono mrefu, huwezi kushindana na serikali. Serikali anachokizungumza ndio hicho hicho anatakiwa kufuata.
Mwisho kabisa wahakikishie kwamba amekufa, maana wanasema walimuona akiwa na hema.
Amekufa. Mimi nina picha hii hapa, nimeenda mochwari kumuona. Kwa hiyo ngoja niwaonyeshe picha. Jamani, mbona ni nini sasa? Picha hii hapa. Hii hapa picha. Hii hapa picha. Picha hii hapa.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.